368 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Inasemaje? Mungu anamwambia Mtume Muhammad, huo ndio mlango wetu sisi, mlango wetu sisi hautoki kwa Yesu. Enyi waja wangu mlio wazuri, endelea.
waja wangu, waja wangu mliziamini aya zetu
Waja wangu, waja wangu ambao mliamini Qur'ani
na walikuwa Waislamu kamili,
na mlikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi na wake zenu furahishwa humo.
Wapi nyinyi mta Huo ndio mlango wetu sisi. Hapo nini sasa?
Kule 12 tu.
Kwa hiyo kule ni 12 tu. Yesu anazungumza na wale Waisraeli 12 tu. Kwa hiyo Muhammad amekuja kwetu sisi. Kwa hiyo sisi sasa sio wana wa Israeli, ndio maana Muhammad akaja kwa ajili yetu. Kwa hiyo kiufupi nimejibu swali ambalo umetuuliza sisi Waislamu, mlango wetu uko wapi? Kwa Yesu sisi haupo, kwetu sisi mlango wetu ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tumeambiwa na Qur'ani tutaingia sisi na wake zetu. Umenielewa?
Mwalimu, naona mbona iko kwenye mono sijui, naomba waweke studio kidogo.
Naona ni huko huyu fundi mitambo mwenye hata mimi nasikia mara sauti inakuwa ndogo, mara inapanda, mara
Sauti. Sauti. Hivyo vitu viweke sawa sawa, biashara hiyo.
hata mimi kweli naiona hiyo. Yaani inabadilika badilika.
Hiyo biashara. Haya. Hapo safi. Sasa mimi bado nataka nijifunze kwako. Sheikh Ibrahimu,
Naam, nakusikia.
bado naomba niendelee kujifunza kwako.
Sasa ni hivi, nikuombe la mmoja Bwana Paulo.
Ndio. Ndio.
Katika kanuni zetu sisi za kujibu, nishafanya kosa namba moja.
Ndio.
Kosa la kwanza nililolifanya, niliinuliwa kutoa ufafanuzi. Nikatoa ufafanuzi ukaelewa. Baada ya kuelewa ufafanuzi ukauliza swali la mlango wa Muhammad. Kisheria nisikupaswa kujibu swali lile. Nilitakiwa nirejeshe maiki kwa mwenyekiti ili mwenyekiti aangalie natakiwa niendelee mimi au amlete Sheikh Mazinge mwenyewe. Na wako hapa watu. Kwa hiyo afanye nini? Lakini sasa nikafanya kosa, nikajibu swali. Sasa unataka kuuliza lingine ili niendelee mimi, nazidi kufanya makosa. Kwa hiyo mimi nikuombe sasa, kwa upande wangu nisimamie hapa.
Sawa.
Kama utahitaji kuendelea, utaendeleza swali lako, alafu walimu wengine wanaweza wakaja kukujibu. Wa ula huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza mimi nitoe shukurani tu kwa mjibuji hapa. Waislamu, ule ufafanuzi aliotoa Sheikh Ibrahim ni ufafanuzi ambao hata kama mtu anaanza kujifunza dini leo katika mafundisho ya maono ya ufunuo atakuwa amewekwa wazi. Alhamdulillah, naamini sio yule Mkristo tu, hata sisi faida tumeipata kubwa sana katika maeneo yale. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka tuendelee kutangaza hii dini. Tuseme amin. Twende katika mwendelezo kaka.
Asante, nashukuru kwa utaratibu mzuri ambao mnaenda nao, na pia nawashukuru kwa kuendelea kuniomba niendelee kujifunza kwenu. Naomba nisome au naomba msomaji anisomee kitabu cha Ufunuo hiyo hiyo sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 9. Alafu nitajenga hoja.
Aya 6:9 Ufunuo nzuri kabisa ambazo mara kadhaa huwa zinasaidia pia Wakristo kuelewa Uislamu. Leo imetolewa hapa, jambo zuri sana. Soma 6:9 Ufunuo.
Nikimsomea 6:9 hatokubali.
Kama amekosea aseme.
Labda nimsomee 7:9.
Kakwambia 6:9. 6:9. Swahaba, soma 6:9.
Inasema wakabila
Yasema sawa, lakini kwenye Biblia milango 12 haikuoneshi wewe. Hebu mpe maiki swahaba, muoneshe milango 10.
enzi na mwanakondoo. Tuendelee. Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, amin. Baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele. Amen.
Asante.
Naam.
Nimeuliza maswali yale mawili kutokana na andiko hili hapa.
Andiko linasema, na nikaona kila kabila wako mbele ya kile kiti cha enzi, kwa maana ya siku ya hukumu. Maandiko haya ndio yanawakilisha kwamba mimi Mngoni, Muyao, Mdendeule na watu wa aina mbalimbali wote watakusanywa siku ile. Na baada ya tukio lile la hukumu kuisha, ndipo sasa inashuka ile Yerusalemu mpya yenye milango 12. Ndio swali nauliza, kwa kuwa sisi wanadamu wote tutasimama siku ile pale pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu wote, na milango itakuwa 12. Swali linakuja hapo, mbona sasa mlango wa 13 wa mtume wetu hauonekani? Ina maana Waislamu hatutaingia peponi? Hapo ndo swali langu liposimama.
Haya, ona kwamba kutoka katika kila kona za mataifa watakuja watu pale katika kiti. Sasa hapa ndo akaona ni nafasi ya Wamatengo, Wandendeule, Wayao na Wangoni. Ufafanuzi wa Ibrahimu ulikuwa wazi sana, lakini Ibrahimu yeye alishachukua nafasi kama ya Yohana Mbatizaji. Alikuja kwa ajili ya kukuweka sawa katika mambo mawili. Mimi naweza kumfananisha na sauti ya mtu aliye nyikani mwenye kuinyosha njia ya Bwana na kutengeneza mapito yake, ili atakayekuja akukute alau umeshaanza kuwa na ufahamu fulani, kwa sababu bado unataka kujua zaidi kuhusu mlango wa Muhammad. Mimi nitamleta sasa hivi Sheikh Mazinge kwa ajili ya kuja kukusaidia, lakini kabla hajaja Sheikh Mazinge, namleta Sheikh Mazinge kwa ajili ya kuja kukujibu hilo swali lako. Lakini kabla hajaja Sheikh Mazinge, mimi nataka nisimame hapo dakika 3 niseme na Waislamu kuna kitu muhimu sana na muhimu kwa mustakbali wa matangazo ya Uislamu wa Tanzania. Lakini wakati nakuja hapo, swahaba anasoma aya.
Baba,
Naomba rejea maelezo haya wakati tunakwenda katika kutoa hayo maelezo. Sura ya 3 aya nambari 104.
lingania kheri Uislamu.
Simama, inatosha sana. Ndugu zangu katika dini ya Kiislamu, uwepo Mungu mwenyewe ndo anasema lazima liwepo kundi la watu linalofanya kazi ya kulingania kheri Uislamu. Muda utakuwepo, utapatikana, tutawaambia alau tangu tulipotoka mara ya mwisho katika ardhi ya Songea, baadhi ya matukio ya kustaajabisha sana tunayokutana nayo katika miji mbalimbali tunapopita kutangaza Uislamu, tutawaeleza na ninyi wenyewe mtakubali kweli. Wewe umekaa sokoni kwako, katika biashara yako, katika mashamba yako, unafanya ya kwako, lakini mpaka unaendelea kuwa Muislamu, ujue kwamba kuna watu wanaifanya kazi ya kutangaza Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kitu kimoja tu labda niwape faida. Sisi majuzi majuzi hapa tulikuwa katika mkoa wa Tabora, lakini kuna kitu kimoja kimesikitisha sana. Wallahi wa billahi, nimesimama nawaambia tume kutolewa siku za nyuma. Kwa kesho muhadhara utaanza mapema zaidi. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu kijana anasema hivi, huyu kijana huyu anasema hivi, alisoma aya ya kwanza akakuta kuna milango 12, alafu akasoma aya nyingine akakuta kuna mataifa wote wamekusanyika. Anataka kujua huu mlango wa Muhammad uko wapi wakati kuna milango 12? Mpe maiki kwanza. Sawa kabisa. Sasa we kwanza, ngoja nichukue historia yako kidogo. Ulisema mwanzo ulikuwa nani?
Mwanzo nilikuwa naitwa Athman
Athman
bin Saleh.
Swaleh. Jia ukasema Rabbi Allahu anhu
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yangu.
iwe kwako. Sasa nitake nikwambie kitu kimoja. Muhammad hategemei maneno ya Yesu, kama vile Yesu hategemei maneno ya Musa. Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Muhammad hana haja ya kutafuta mlango kwa Nabii Isa, kwa sababu shekhe alishatoa aya hapa kwamba Waislamu wataingia wapi?
Wataingia peponi.
Watatumia nini?
Labda isomo hiyo aya.
Aya mpe asome. Uthman radhiallahu anhu.
43:68 Al-Karim.
Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Naam. Safi. Naam. Naam.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi.
Naam. Safi. Safi. Wapi? Wapi? Mpe.
Anayo.
Ukisikia ingieni, maana unapitia wapi?
Inajulikana unapitia mlangoni.
Kwa hiyo Muhammad ana mlango wake, sawa?
Ndio unitajie.
Nikutajie wapi? Hapo inasema ingieni wapi?
Aya inasema ingieni peponi.
Unaposikia ingia, unatumia nini?
Ndio nimekuelewa hapo.
Usinielewe mimi kutokana na maandiko.
Andiko samahani kwanza nisionekane kama nabishana, ila nataka kujifunza kwako.
linasema, Naam.
Unachosema ni sahihi wataingia Wataingia peponi.
kwamba wapi? Naam. Naam.
Na kuingia ni lazima upite kwenye mlango.
Aha.
Sasa pointi yangu ndio hapo, naomba unisaidie.
Naam.
Pepo inashuka.
Naam.
Tunaiona pepo ile kusini, magharibi, kaskazini na kusini kuna milango 12. Sasa ndio unisaidie wewe, na bahati nzuri imesema kwamba kila milango mitatu na wenyewe wapo. Sasa kwa kuwa na wewe unaingia peponi, sasa ndugu yangu Sheikh Mazinge unisaidie, Waislamu katika milango hiyo 12 mnatumia mlango gani kuingia peponi?
Mpe huyo maiki, mpe huyo kwanza, mpachie maiki kwanza, mwachie hapo hapo, mwachie, shika maiki, shika kwanza.
Nimeshika.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Wale walioambiwa kwenye ile milango 12 waingie mle peponi walikuwa dini gani?
Hiyo hoja nyingine.
Hebu jibu swali nilokuuliza. Jibu swali nilokuuliza. Nauliza tena, wale walioambiwa watumie milango 12 waingie katika Yerusalemu mpya walikuwa dini gani?
Sijaona andiko linasema wanaoingia kwenye pepo hiyo ni wa dini fulani, kwa sababu aya pale haijasema.
Haijasema. Sasa mimi nikikwambia, Naam.
Sasa samahani kidogo. Ndio maana nimesema liko hilo swali ni nje na maana.
Wewe sikiliza, aya umetoa wakasujudu humo. Hao waliosujudu humo kina nani?
Sioni andiko linasema kina nani.
Jibu swali, jibu swali nilokuuliza.
Mwalimu,
Andiko, subiri kwanza. Andiko umesema walipomuona mwana kondoo wakasujudu. Kweli si kweli?
andiko linasema kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Mkristo na Muislamu anayesujudu nani? Jibu swali nalokuuliza wewe. Jibu swali nalokuuliza. Jibu swali na kuuliza, liwe swali lingine lisiwe. Andiko linasema walivyoingia kwenye ile milango 12 wakamuona mwana kondoo, wakafanyeje?
Wakasujudu.
Sasa sikiliza swali. Ulivyokuwa Muislamu ulisujudu?
Nilipokuwa Muislamu. Hata sasa nilipokuwa Mkristo nasujudu.
Jibu swali.
Ndio.
Ulisujudu eh?
Ndio.
Very good. Sasa hivi Unasujudu wapi?
nasujudu. Nyumbani kwangu.
Waislamu takbir. Unasujudu vipi?
Ninasujudu kifulifuli kama Yesu alivyosujudu. Samahani, naomba nifafanue kidogo.
Ehe.
Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 21 kama sikosei.
Naam.
Yesu yupo kwenye bustani ya Getsemani. Akaanguka kifudifudi akasujudu. Mimi ninajifunza kwa Yesu, sio lazima nisujudu kanisani, lakini ninachotakiwa mimi nisujudu popote napomwomba Mungu. Mimi nasujudu nyumbani kwangu.
Mimi tatizo kwamba wewe sio kwamba husujudu, najua unasujudu. Swali langu linakuja, unasujudu vipi?
Wewe kusujudu hujui?
Wewe
kama unavyosujudu
vipi?
Hebu naomba lisome lile andiko. Ngoja. Lisome andiko tuone Yesu alisujuduje, na mimi nitakwambia nasujudu kama alisujudu Yesu.
Haya, mpe asome. Mpe asome.
26:36 Mathayo. Aya. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri.
Akaomba.
Hatupo kwenye kuomba kwanza, kwenye point hiyo ya kusujudu tupo hapo.
Ehe, haya tu.
Andiko lina ngoja.
Naam.
Andiko linasema alifanya nini? Alianguka kifulifuli. Sasa nifundishe mwalimu, kuanguka kifulifuli ni tendo la aina gani?
Aha, mpe huyo. Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili
7:3.
7.
Fanya haraka wewe, nataka tufunge mkutano. Fanya haraka.
Nyakati wa Pili mwalimu.
7:3.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni,
Safi. Naam. Safi. Ehe. Wapi? Wakafanyeje? Wakaabudu. Mpe maki.
wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Mpe Mungu, mpe.
Anayo.
Kwa hiyo kuanguka kifudifudi ni kwenda wapi?
Samahani shehe.
Hebu jibu kwanza swali.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Jibu. Hebu sikiliza. Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Umetaka maana ya kusujudu. Wana wa Israeli wakaanguka kifudifudi, wakasujudu mpaka wapi?
Andiko umelielewa la kwanza lile?
Hili hapa la sasa.
Wewe usilitake la kwako, la kwangu umelielewa.
Nimelielewa kwamba Yesu akaenda akaanguka nini?
Linasemaje? Akaanguka kifulifuli. Hawa kuanguka kuna aina mbili ya kusujudu. Ngoja sasa.
Ehe.
Nataka nieleze hapa.
Ehe.
Nataka ni watu nione.
Naam.
Yesu alipokuwa katika bustani ya Eden alisimama akaanza, ngoja.
Subiri dini.
Gethsemane, yes. Wakati yupo kwenye bustani ya Gethsemane akaanguka kifulifuli.
Ehe.
Tafsiri yake Yesu alikuwa katika uchungu mwingi kutokana na tukio linalofulifuli, maana yake akasujudu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Haya, nakuulizeni nyinyi nyote watu wa Songea, yule amesujudu au amelala kifudifudi? Wewe umelala. Hebu subiri kwanza, subiri. Wewe umelala.
Andiko linasemaje?
Akaenda akaanguka kifudifudi, akafanyeje?
Akaanguka kifudifudi. Sio, ngoja, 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 ngoja.
Akafanyeje?
Tunaporudi kwenye sujuda ya Kiislamu, Muislamu haanguki kifudifudi.
Anafanyeje?
Kiislamu anainama, sawa, kifudifudi.
Vipi?
Wewe unapofanya hivi, sawa, unapiga magoti alafu unainama.
Vipi? Haya, mpe huyo sasa, mpe huyo.
Ngoja, unakubali kwamba hujaanguka?
Sijaanguka ndiyo.
Sasa andiko linasema Yesu alifanya nini?
Akaanguka kifudifudi, akafanyeje?
Point.
Akafanyeje?
Alianguka kama nilivyoanguka mimi hapa.
Haya, mpe yule sasa maiki. Mpe huyo sasa maiki. Mpe sasa maiki. Mpe maiki. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema Jesus he went a little farther and he fell his face on the ground and he prayed. Akapeleka sura yake chini akasali. Kama unayo au kesho tunakuja nayo. He went a little farther and he fell his face on the ground and prayed. Akapeleka sura yake ardhini akasali. Umeelewa? Na ndiyo maana Biblia inasema mtu yoyote asiyekuwa na alama siku ya Kiyama anapata adhabu kwenye uso wa kipaji cha uso wake. Ndiyo maana sasa ukianguka kama ulivyolala, alama huwezi kupata.
Unaipata wapi?
19:1 Ufunuo.
Ufunuo 19:1 nasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema haleluya.
Sikiliza hiyo. Ndiyo. Naam. Safi. 19:1 Ufunuo.
1:19.
We, 1:19 wapi? Soma hiyo. Umeiona hiyo?
Hii tunakwenda kwenye utabiri wa Muhammad.
We, utabiri wa Muhammad gani?
19:1 Ufunuo. Wasiokuwa na vipaji katika uso zao. 9:3 Ufunuo.
Sawa.
Sasa
Inasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa shimo la kuzimu, akalifungua shimo la kuzimu.
naam, safi, naam, naam, safi,
Moshi ukapanda kutoka ule mle shimoni kama moshi wa tanuru, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
sawa, naam, naam, naam,
Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
safi, naam, safi, naam, nini,
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
safi, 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 ehe, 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 vya nyuso zao. Mpe maiki. Nini?
Anayo.
Katika vipaji. Swali. Ngoja, ngoja, ngoja.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Haya. Imekuwaje?
Wasio na muhuri wa Mungu katika nini?
Katika vipaji vya nyuso zao.
Kipaji cha nyuso ni kipi?
Kipaji cha uso si hiki hapa.
Kwa hiyo lazima uwe na nini?
Uwe na alama ya Mungu, muhuri wa Mungu.
Unaipataje?
Niambie wewe unaipataje?
Wewe unaipataje?
Kwani wewe huo muhuri unajipiga na Mungu, unajipiga mwenyewe?
Ule muhuri utatoka baada ya subiri kwanza.
Haya.
Ule muhuri utapatikana baada ya kumsujudia nani?
Andiko lisema hivyo. Watakaopigwa na muhuri wa Mungu, wewe sasa nikuuliza Mazinge. Hiyo sijida unapigwa na Mungu au unajipiga mwenyewe?
Kwani pale napoenda kwa subiri, hebu sikiliza basi.
Swali. Swali.
Hebu subiri kwanza. Ukisema na mimi namaliza.
Ndio hivyo.
Nasema hivi, ile alama inapotoka, naam,
Alafu mwalimu anabadilisha sentence, sio kupigwa muhuri.
naam.
Sikiliza vizuri ninavyosema. Inasema hivi, nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Wala kitu chochote ya
Sio kupigwa.
Haya, sio kupigwa.
Haya, tunafanya marekebisho hapo.
Sio kupigwa.
Muhuri ya Mungu. Swali langu Mazinge, hiyo sijida au muhuri uliokuwa nao umepigwa na Mungu, umejipiga mwenyewe msituni?
48:29 Qur'ani. Ndio nilikuwa nakusubiri uje hapo sasa.
48:29 Al-Karimu.
29 Qur'ani. Sikiliza vitu hivyo.
Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri, wanahurumiana wao kwa wao.
Naam. Safi. Safi. Safi.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Safi. Zanani. Safi. Safi.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, athari ya kusujudu anayo.
Ehe. Kwa nini? Ya kufanyeje? Ya nini? Mpe maiki. Mpe maiki. Kwa hiyo wale wenye alama katika vipaji vyao ni taathira ya kufanyeje?
Samahani, kabla sijajibu, naomba mwenyekiti, naomba kwa mwenyekiti, naomba kwa mwenyekiti.
Awe achukua maiki. Mwenyekiti ana maiki, nayo mimi. Mwenyekiti ana maiki, unatakiwa ujibu swali. Unatakiwa ujibu swali. Umeuliza hivi, wewe unaipataje hiyo alama? Ndio maana nikakwambia unaposujudu unapata alama, kwa sababu ile alama huipati kwenye ngoma, unapata kwa ajili ya kumsujudia Mungu kwa athari ya kusujudu. Maliza na athari hiyo iko wapi?
Utaona wakinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Naam. Safi. Naam. Naam.
Alama zao, alama zao, alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, athari ya kusujudu.
Ndio. Ndio. Maliza. Safi. Naam. Naam. Safi. Huo. Huo.
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili.
Huu. Na nini? Mpe maiki. Kwa hiyo mfano wa hiyo alama uko katika nini?
Anayo.
Mwenyekiti, sitendewe haki.
Utendewe haki wapi? Umeanza.
Nimeleta hoja ya milango 13, unakuja kwenye habari ya kusujudu, vitu vili tofauti.
Chukua maiki. Chukua maiki na kujibu swali lako. Mlango wa 13 kule Haupo wa Muhammad, kwa sababu Muhammad hayuko chini ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Muhammad hayuko chini ya Yesu.
Ndio basi, nashukuru, nashukuru.
Sasa subiri, hebu subiri hapa, subiri hapa, hebu subiri sasa, subiri sasa.
Jibu limeshatoka, nimefurahi. Haya.
We ni Myahudi
Mataifa.
eh?
Mimi mataifa.
We ni nani?
Mimi ni mataifa, napitia mlango wa Yesu.
Unajua kwamba watu wa mataifa Yesu amewaita ni mbwa?
Sio kweli.
15:28 Mathayo, sio kweli wapi?
21 Matthew. Inasema 15:21 Mathayo.
Naam, naam, anzia 26 nenda pale, akasema
Inasema hivi. Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni, na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
safi. Naam, umeona mwanamke huyo wa mipaka akatokea, akasemaje?
akampazia sauti akisema, unirehemu, unirehemu, Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Nini? Naam, naam, safi safi, naam,
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, bana, mwache aende zake huyo, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
naam, mwache twende zetu. Naam, ehe, safi.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nini? Naam, kwa nani? Wa nyumba. Maliza.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Naam, Bwana unisaidie.
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Nini? Naku mpe maiki, mpe.
Anayo
Yesu anasema hawezi kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia nani?
Huyu alimwambia Mkananayo, mimi Mkananayo.
Si ndio huyo Mkananayo?
Umechanganya.
Hebu subiri basi, namaliza.
Ngoja kwanza ndugu yangu Mazinge.
Huyo Mkananayo Yesu kamwita nani?
Alimuita Mkananayo mbwa, sio mimi.
Haya, mpe sasa, si ndio hivyo? Kwa hiyo yoyote ambaye si Mwisraeli anakuwa nani?
dogi.
Takbir!
Islam takbir. Aya, tunasema maneno mawili wakati tunaingia msikitini kusali. Kesho muhadhara, kwa sababu leo ndio ilikuwa siku ya mwanzo na tumejaribu kutangaza, muda umetumika mwingi katika matukio mengine, lakini kesho muhadhara utaanza mapema. Kwa hiyo saa 8 maliza mambo yako yote, ushafika viwanjani hapa. Na mada ya kesho usiache kuja na kalamu na daftari. Mada ya kesho ni utabiri wa Mtume Muhammad katika vitabu vya kale. Dalili zote za mtume kesho zitaonekana wazi katika Biblia na katika vitabu vya kale hapa uwanjani. Mpe maiki Paul, tuagane bwana, nenda salama, tunakuomba kesho mapema inshallah.
Asante, inshallah kheri, Mungu akipenda tukutane kesho.
Na Waislamu wote tuingie msikitini tukasali. Mtu yoyote anayeondoka mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunaujaza msikiti huu, hebu turudi msikitini kwanza tusali kabla ya kusema, tutangaziane, tuhakikishe tunavijaza hivi. Mafupi sana. Tunasema pale mezani watu wa dini zote wanaruhusiwa kukaa katika vile viti na kuuliza maswali, lakini wale wasiokuwa Waislamu wanapewa kipaumbele kwa sababu Waislamu wana maeneo mengi sana ya kupata faida ya elimu, tena bila usumbufu wa aina yoyote. Ndio maana Sheikh alisema kabla ya alasiri uwe muda wao. Waislamu leo akienda kwa mwalimu wa madrasa, akienda kwa Muislamu mwenzake, akienda kwa imamu, akienda kwa ustadhi wa aina yoyote, hata walimu katika shule za Kiislamu, akitaka fatwa za aina yoyote atapewa fatwa na atapata faida iliyokamilika aliyokuwa akihitaji katika dini yake. Lakini shida ipo kwa wenzetu hawa wa upande wa pili. Wao katika imani yao hawapati fursa ya kuuliza, na hata kama mtu atauliza, basi swali litakaloulizwa leo litatengenezewa kalenda, ataambiwa kwanza asubiri, labda Roho Mtakatifu alete majibu. Akichelewa ataambiwa basi tukae tuombe ili Mungu amlete Roho Mtakatifu na majawabu. Watakaa wataomba.
Akichelewa mwisho yote ataambiwa labda majibu hayajaja kwa sababu imani ni ndogo, ndio tayari kashashindwa kupatiwa kile ambacho alichokuwa akikihitaji. Lakini sisi tunawapa nafasi tena, ni maswali ya papo kwa papo, unauliza swali hapo hapo na majibu yanaletwa hapo hapo. Sababu ni nini? Sababu ni kuwa haitakiwi watu waondoke duniani hapa wakiwa na udhuru, hasa katika ufikishaji wa ujumbe. Huu ni umma bora, kuntum khaira ummatun ukhrijat anil munkar, si ni umma bora kuliko umma zote zilizotangulia, kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Jambo hilo limefanya sisi tuwe umma uliokuwa bora. Kwa hivyo ndio maana tunawapa nafasi watu waulize maswali. Sisi tunapenda sana kutambulika kama wapambe wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja kuna watu duniani wanapenda kufahamika kama makada labda wa vyama vya siasa, wengine wakereketwa, wengine wafurukutwa, wengine wapambe wa matajiri fulani fulani, ndio wamechagua. Mtu akikaa katika kijiwe cha kahawa, wakati anaingia saa 9 mpaka saa 12 jioni, anafanya kazi ya kumsifia tajiri fulani tu. Hii Songea nani kama fulani? Yule fulani kaja na biashara vyake viwili vitatu, kakimbia mwenyewe, mji umemshinda. Yule bwana akajiwekeza, anamiliki kitu kadha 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 kadha, na ile ya kule mlimani pia ya kwake, ule mnara wa simu pale kaununua yeye. Yaani maelezo marefu. Ulimi wa mtu unafanya kazi asubuhi mpaka jioni kumsifia tajiri, katika kinywa chake hakuna nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Wamechagua hivyo, hayo ni maisha yao, watakutana na malipo ya hicho walichokichagua. Lakini mimi na wewe tunatamani kuwa wapambe wa Mtume Muhammad, maisha yetu tuwe tunaishi kumsifu Mtume Muhammad. Ndio maana tunasema maswali kwa wale wasiokuwa Waislamu, kuondoa udhuru kwao, tunawapa kipaumbele kwa sababu wanastahili wao kutendewa tunayowatendea, kwa sababu wao ni watu waliokosa nafasi ya kusaidiwa katika matatizo yao ya kiimani upande walipo, na badala yake upande wa pili wa walipo wao unawajibika kupeleka msaada huo wa kiimani kwao. Isa bin Maryam, Bwana Yesu ni mtume wa Mungu, hakufa msalabani, hakufufuka, si mwana wa Mungu. Paulo si mtume wa Allah. Musa, Ibrahim, Daud, wote hao ni mitume wa Allah. Dini pekee itakayosababisha watu kuingia peponi wakifuata kwa ukamilifu ni Uislamu. Yesu alikuwa Muislamu. Hizi ni hoja zote tunazo, na tunaamini katika haya. Wasiokuwa Waislamu pengine asilimia karibu 90 ya yote haya hawaamini kama tunavyoamini. Ndio maana tunawaambia wakae pale mezani waweze kuuliza maswali yao katika hali ya amani na utulivu. Mfano leo mwanadamu anasema yeye hana dhambi. Ukimuuliza kwa nini wewe huna dhambi, anakwambia Yesu alikufa msalabani, amechukua dhambi zangu. Lakini hivi akili ya kawaida tu, hivi kweli kuna stahili ya mmoja kuchukua dhambi kwa kifo cha mwingine? Yaani mateso na shida ya mwingine iwe sababu ya fulani kupata msamaha wa dhambi? Yaani sawasawa na mtu leo aje aseme daktari katika hospitali ya Muhimbili kajipiga nyundo kichwani ili wagonjwa wake wapone. Na sitashindwa kumuelewa huyo daktari. Wajibu wake ni kutibu. Leo anajiangamiza mwenyewe ili wagonjwa wapone. Haya, hao wagonjwa watapona vipi wakati daktari kishajitoa sadaka akajipiga nyundo? Ndio mtu leo anasema Yesu kafa msalabani ili mimi nikombolewe. Sasa anakukomboaje? Badala ya yeye kukuhubiria, kukupa neno likuokoe, lakini wewe unasubiri yeye apate dhiki, apate shida, apate mateso, aumie yeye, alafu nafuu ipatikane kwako. Kwanza hiyo kanuni haipo duniani, na ndio maana soma katika Galatia 6:5 andiko linasema, linasemaje? Baba
Baba
kumbe upo huko. Profesa, mambo imekaa vizuri kabisa swahaba leo. Leo siku nzuri sana kwako, utanipa siri baadaye.
Aljuma, Ijumaa.
Ni Ijumaa eh? Ah, inshallah.
6, Galatia 6
Galatia 6:5
inasema Galatia no.
nasemaje?
Maana kila mtu
Naam.
aya. Maana kila mtu
Ukielekeza huku vipi nafanya?
kidogo.
Sasa sikia, usitumie nguvu, ongea hivyo hivyo inavyotaka hiyo.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Naam. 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 Umesikia maandiko hayo? Atalichukua furushi lake mwenyewe. Furushi mabwana ni mzigo, na kila furushi lake. Na ukisikia furushi sio mzigo wa maembe, huo mzigo wa dhambi. Kila anayefanya dhambi atachukua dhambi zake. Ndio maana tunataka watu wawe Waislamu, kwa sababu katika Uislamu ndio kuna usalama. Tutaka tulete mada, tunasubiri betri hizo. Katika Uislamu ndio kuna usalama. Yeyote asiyekuwa Muislamu salama hana. Na hayo ndiyo maneno aliyosema Mwenyezi Mungu. Leo kuna baadhi ya watu sio Waislamu, eti wenyewe wanasaidia mayatima, wanasaidia wajane, jambo zuri sana, wanasaidia wagonjwa wa ukimwi, wanawaweka. Yaani ukiona matendo wanayofanya ni mema, na wenyewe wanadhani wataingia peponi kwa matendo hayo, na wanajihesabia ni katika watu wema sana, lakini kama sio Waislamu, Mungu anasemaje? 18:103 Qur'an.
18 103 Al-Karim.
103 Al-Karim.
Baada ya billahi minashaitani rajim.
Naam.
18:103
Ndio.
inasema sema,
Naam.
do
Nishakupa siri ya maiki hiyo.
ya kabisa do sema
Fundi mitambo baadaye uje kunionyesha vyeti vyako hapa. Anza kunitia mashaka sasa. Hata maiki wewe kujaribu hujajaribu muda wote huo. Au kihio, fundi mitambo kihio nini?
do
Wewe unacheka, utuonyeshe vyeti vyako baadaye. Wewe mpaka sasa hivi fundi mitambo maiki hujajaribu bado? Haya, Waislamu takbir.
Allah.
Aya hiyo inasema, nitainukuu hapa wakati maiki kule zinasumbua ili tuweze kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 18 aya nambari 103, kwa wale wanaoandika maandiko haya matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anaambiwa Mtume, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala.